Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na kocha anayefahamika kwa jina la Fadlu Davids, ambapo kocha huyu kwa upande mwingine tayari ameshawaambia viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwamba hayupo tayari kuendelea kuitumikia klabu ya soka Simba katika msimu huu wa mwaka 2025 2026. Sababu za kocha huyu kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, sababu ambazo ameweza kuzika mezani ni kwamba haridhishwi na uongozi kwa jinsi ambavyo unaendeshwa, yani kwa upande mwingine mazingira si rafiki kwa upande wake. Taarifa za ndani kabisa ni kutokana na usajili ambao kocha huyu ameweza kufanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi ambao ni wapigaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wameweza kumwekea ndita na kumtishia kwamba kocha huyu anatakiwa aondoke kwa sababu usajili ambao ameufanya kuna wengine ambao ulikuwa ni maslahi yao binafsi. Ukiangalia kocha Fadlu Davids kwa upande mwingine, usajili ambao amefanya msimu huu ni kutokana na yeye mapendekezo yake sambamba na mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwanasheria wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo usajili ambao Simba wameufanya ni usajili wa watu watatu tu na si mtu mwingine. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho wamekifanya, kunaonekana kwamba kuna wale wapigaji ambao wamezoea kupiga pesa ndani ya klabu ya soka Simba hawaridhishwi na wanaweza kumwekea zengwe kutaka kocha huyu aweze kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba, na ndio maana kocha huyu amethibitisha kwamba ataondoka ndani ya klabu ya soka Simba mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kwanza wa mkondo wa kwanza hatua makundi, kufuzu hatua makundi kombe la ligi ya mabingwa Afrika Simba dhidi ya Gaborone. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba mara baada ya kocha huyu kuondoka Simba wamemwachia uamuzi. Kama anataka kuondoka basi yeye mwenyewe ndio ambaye atoe tamko kwamba ameamua kuachana na klabu ya soka Simba, sio Simba wao wamemfukuza. Sasa kama anaondoka kocha anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids, je, mrithi wake ni nani? Sasa fahamu klabu ya soka Simba kwa sasa wamefungua mazungumzo na kocha ambaye anafundisha timu ya soka ya Singida Black Stars, raia wa Argentina. Hapa tukienda kumuongelea Miguel GAMONDI. Kwa nini Miguel GAMONDI? Miguel GAMONDI ni kocha ambaye tayari ana ile test ama ladha ya kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kocha huyu tayari ameshiriki michuano mingi hapa nchini Tanzania akifundisha klabu ya soka Yanga Sports Club katika msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo kocha huyu Miguel GAMONDI akiwa na klabu ya soka Yanga tunaona aweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Si klabu ya soka Yanga tu, kocha huyu amefundisha bara la Asia, amefundisha bara la Afrika, amefundisha bara la Amerika Kusini, bila kusahau kocha huyu ni kocha ambaye amefundisha timu nyingi barani Afrika. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa. Kwa Simba wanavutiwa zaidi kufanya kazi na kocha huyu Miguel GAMONDI ambaye naye pia ameweza kuweka wazi yupo tayari kuitumikia klabu ya soka ya Simba iwapo watamhitaji. Miguel GAMONDI ambaye kwa sasa anafundisha Singida Black Stars, fahamu ni mzaliwa wa nchini Argentina mwenye umri wa miaka 58. Kocha huyu anaanza kufundisha soka la kulipwa katika klabu ya Racing Club ya pale nchini Argentina, kisha akajiunga na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini. Lakini mara baada ya kujiunga na Mamelodi Sundowns na kufundisha Hassan Agadifa, hii ni klabu kutokea katika nchi ya Morocco, bila kusahau amefundisha klabu ya Cape Town Umoya United ya nchini Afrika Kusini, amefundisha CR Belouizdad ya nchini Algeria, amefundisha klabu ya Al Ittihad Kaliba ya pale nchi katika nchi ya Falme za Kiarabu. Yani ukiongelea Falme za Kiarabu unaongelea kama taifa la Saudi Arabia. Amekufundisha klabu ya USM Alger, amekufundisha klabu ya CR Belouizdad zote za nchini Algeria, bila kusahau amekufundisha klabu ya Mas Defense ya nchini Algeria, bila kusahau Ittihad Tanga ya pale nchini Algeria. Lakini akitoka Ittihad Tanga mwaka 2023 ajiunga na klabu ya soka Young Africans na kudumu kwa msimu mmoja, na mara baada ya kuondoka katika klabu hiyo akajiunga na klabu ya soka Al Nasri Benghazi ya nchini Libya. Lakini Singida Black Stars wakaona umuhimu wake na kuamua kumsajili msimu huu Lakini ndio hivyo, Simba wanavutiwa naye zaidi kutokana na kocha huyu kuwa na profile kubwa, tayari anajua soka la Kitanzania na la Kiafrika kwa sababu tayari ameshiriki ligi mbalimbali ama michuano mbalimbali nchini Tanzania na soka la Kiafrika. Na kocha huyu yupo tayari kujiunga na klabu ya soka Simba iwapo watakuwa tayari kumtumikia, kwa sababu wanaamini Simba ni klabu kubwa ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiacha Singida ambayo kwa sasa inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika.